Naomba leo nizungumze na mtu mmoja ambaye amekwisha kuwaza sana, alafu akaona hata maswali yake hapati majibu juu ya uzao. Umetafuta watoto muda mrefu hujapata, unapata mimba zinaharibika. Hii video ni ya kwako, na kuna hatua kuu tatu ambazo nitazifundisha. Ukifata moja baada ya nyingine, hautaharibikiwa na mimba tena, wala hautakuwa mgumba wala tasa tena. Katika kitu Mungu amekipa thamani kubwa sana ni mwanadamu kuzaliana. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 utaona ndio baraka ya kwanza Mungu anambariki mwanadamu. Anamwambia nendeni mkazaliane muijaze nchi. Ndio baraka ya kwanza. Ila nje ya hii baraka ya kwanza, chini ya jua Mungu hajamuumba mwanadamu yeyote aliyetasa. Isipokuwa shetani ana vita kubwa sana na uzao wa mwanamke. Ndio maana Biblia inasema nami nitaweka uadui kati yako wewe nyoka na uzao wa mwanamke. Kwa hiyo kuna uadui unaoendelea ndio unaozuia uzao wa mwanamke usifanikiwe sana. Na nataka nikupe siri usiyojua. Mtu yeyote anayechelewa kuzaa, endapo akizaa mtoto wake huwa ni maagano, na mtoto yule huwa ana kitu kikubwa sana cha kimungu. Wewe uliyechelewa kuzaa, nisikilize nikwambie, kuna mtoto mwenye mission kubwa ya kimungu yuko kwenye uzao wako. Ndio maana shetani anazuia ili mradi usiweze kupata mtoto. Nikuthibitishie neno hili kutoka kitabu cha Kutoka 23:26. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. Ni Mungu ndo anathibitisha, anasema kwamba hakutakuwa, inamaanisha hayupo hata mmoja ambaye mimba zake zitaruhusiwa kuharibika. Kwa hiyo ukiona mimba inaharibika, kuna hizi hatua tatu haujazizingatia. Hatua ya kwanza, ili uweze kupata mimba kwa wewe usiyepata mimba, ili uweze kuzaa kwa wewe ambaye mimba inafika miezi miwili inaharibika. Hatua ya kwanza, kabla hujaanza kutafuta mtoto, jifunze kutoa sadaka aina ya mbegu na uipande kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Narudia tena unielewe. Hakuna kwenye Biblia mtu aliyetasa amewahi kutajwa ni tasa kabisa, ila tuna mtu kama Hana. Hana alichelewa kuzaa. Kilichosababisha Hana azae, alipeleka sadaka Shilo. Ile sadaka ndio ilikuwa mbegu yake. Tunamwona Sara alichelewa kuzaa. Sara aliandaa chakula kizuri akawapikia wale watu watatu, wakala. Walipokula ndo wakamtabilia, panapo majira kama hayo atakuwa na mtoto. Kwa sadaka ya chakula alichotoa Sara ndio ilikuwa mbegu iliyosababisha kuzaliwa kwa mtoto Isaka. Nikuelezee kidogo kwa nini upande mbegu sasa. Sababu ya kwanza, ili mtoto aweze kuumbwa kwenye tumbo la mwanamke anategemea mbegu za kiume na za kike, X na Y. Jambo lolote unaloliona liko mwilini ni kopi kwenye ulimwengu wa roho, inamaanisha lilianzia rohoni. Ili mwanamke azae, ili mwanamke apate mimba, kuna mbegu za kiume zinatakiwa ziingie kwenye via vyake vya uzazi, na zile mbegu zikisha kuingia ndio zinarutubisha, zinatengeneza mtoto. Na kwenye ulimwengu wa roho hivyo hivyo kuna mbegu ambayo unatakiwa uipande. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 4 utaona pale kuna watu aina mbili waliingiliana kimapenzi. Wana wa Mungu wakaingiliana pamoja na hawa majitu yanaitwa Manefili. Mungu akachukizwa na ule uzao akauangamiza. Kumbe kuna majira mengine unakuta kwenye mwili wako kuna mbegu za majini zimepandikizwa. Unapoota ndoto unashiriki tendo la ndoa na mwanamume usiyemjua, mwanamume unayemjua ndotoni, huo ni uzao wa kipepo unakuwa umeingia kwenye maisha yako. Na ukishaingia kwenye maisha yako inamaanisha uzao wako unakuwa umeharibiwa. Sasa let's say umeota ndoto unashiriki tendo la ndoa na mtu usiyemjua, alafu yule mtu zile mbegu zake zikaingia ndani yako na yuko kwenye asili ya ulimwengu wa roho, ni jini, ni pepo, ni jini mahaba, ndio aliyekuingia sasa. Hebu tufanye mtoto anayezaliwa ataenda kuishi ujinini au ataishi kwako? Kwa kinachofanyika, yale majini yanakuja yanazuia, yanafunga uzao wako, ili mradi yaendelee kukutumia na kukutumia na kukutumia. Sababu ya tatu inayokufanya wewe upande mbegu ni kwa sababu Ili tumbo lako lifungwe, kuna sadaka ilitolewa kwenye madhabahu za miungu. Kuna mtu alikuloga, alitumia gharama. Sasa na wewe mwenyewe unatengeneza sadaka mbele za Bwana ambayo inakuwa ni mbegu kwa ajili ya kufungua uzao wako. Hatua ya pili, kwamba unahitaji kupata mtoto, lazima ufanye maombi na kuhani wako juu ya ukombozi wa mwezi. Kibiblia kabisa kuna malkia ambaye alikabidhiwa mwezi, lakini kwa sababu hiyo amekabidhiwa mwezi, kuna joka mwekundu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 utaona yule nyoka alipokuja akaongeza uchungu kwa yule mwanamke, na akataka kila mwanamke atakapozaa amue mtoto wake kwa upanga. Sasa just imagine. Ndio maana kuna wanawake wengi sana wanapoingia kwenye siku zao au wanapoingia kwenye mwezi sasa, unakuta maumivu yanakuwa makali sana. Wengine wanakaa hata periodi yao haieleweki. Unaweza kukaa zaidi ya miezi miwili, mitatu, minne hajaona siku zake, alafu mtu yeye anajua ni kawaida, ila kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna malkia ambaye anashikilia mwezi, na yule malkia anafanya vita pamoja na huyu joka mwekundu. Kwa nini joka mwekundu? Na kwa nini hedhi ya mwanamke iwe nyekundu? Kuna vitu vingi sana hapo vya kukufundisha, lakini kitu ambacho nataka nikwambie, lazima kuhani wako ambaye umejiambatanisha naye aombe na wewe juu ya ukombozi wa mwezi wako. Inamaanisha menstruation period yako aiombee ikae tena sawasawa na vile ambavyo inatakiwa, ili ilete urutubishaji wa mtoto. Hatua ya tatu, hii ni muhimu sana kuzingatia. Ukisha nasa tu mimba, hakikisha kila inapofika tarehe 28 ya mwezi ukiwa na mimba, iwe tarehe 28 ya mwezi wa kwanza, tarehe 28 ya mwezi wa pili mpaka mwezi wa 9, hakikisha unajiungamanisha na ile madhabahu iliyokuombea ukapata ile mimba, kwa sababu sadaka nyingi sana zinatolewa kwenye hii tarehe 28 kibiblia kabisa. Na hata ukija kibiolojia, mzunguko wa wanawake wa siku unaenda mpaka kwenye tarehe 28. Kwa hiyo unapofanya vile, inamaanisha siku ambao mwezi unaanza mpya wa yule mtoto kuanza kukomaa, kuhesabiwa mwezi mwingine wa pili. Sasa pale ndio unaenda kujiambatanisha kwenye madhabahu, unafanyiwa maombi kwenye madhabahu. Inamaanisha ni ulinzi wa ule mwezi ujao mzima, na utakuta mimba yako mtoto atakuwa salama na mtoto atakuwa na nguvu, na utajifungua vizuri bila operation. Utajifungua vizuri sana, mimi na uhakika kabisa. Kwa haya niliyoyaongea, kila mmoja amepewa maarifa na Mungu, ndio maana tumepewa karama mbalimbali ili kufaidiana. Ukitaka kuamini ninachokisema, chukua tendo la imani. Unaweza ukafanya maombi haya na mimi kwa wewe ambao unasumbuka hiyo shida, alafu utaona kile Mungu atakifanya kwako. Kwa wewe ambao umenisikiliza, fuata hizi hatua tatu na Mungu atakupatia uzao wako na atauongeza na utakuwa baraka. Amen.